Swali lingine mwenzetu ameuliza kwamba transformer na chopa upimaji wake ni sawa. Kwa hiyo kama mnavyoona hilo swali, nataka nielezee kidogo. Hizi ni transformer. Chopa mfano wake ni kama huu, japokuwa kwa majina yote ni transformer, zote ni transformer. Hata zile wanazoziita inductor zile zote kwa ujumla tunasemaga ni transformer. Kwenye ufundi wetu kama hizi hapa, hii ni inductor lakini tunasema transformer zote. Lakini sasa kusema upimaji uko tofauti. Yaani upimaji ni tofauti. Chopa, sijui hizi inductor na transformer kabisa, hizi upimaji ni tofauti kabisa. Hata ufanyaji kazi wake ni tofauti. Transformer kama upimaji wake ni kama vile nilielekeza hizi transformer, lakini chopa kama hizi upimaji wake ni tofauti. Upimaji wake unapima kwenye wakati umeme unatoka. Ukiona umeme unatoka huku, basi ndio upimaji wake unakuwa hivyo. Kama utakuwa vizuri basi ndio hivyo. Ina maana inakufanyia kazi. Upimaji wake ndio uko hivyo. Yaani yenyewe upimaji wake tunapima pale inapo inafanya kazi. Lakini inductor nishaeleza namna ya kuipima. Namna ya kuipima inductor nishaelekeza kwamba yenyewe tu hizi ni kupima, itakupimia tu, italia, itapiga leakage pale, basi ndio inductor yako nzima. Isipopiga leakage ina maana inductor yako sio nzima. Lakini kwa jumla yote chopa sijui nini yote ni matransformer yote. Sema tu ufanyaji kazi na hivyo kutofautisha kati ya hichi na hichi ndio majina yake yanakuwa hivyo. Na kitu kigumu sana ni kwenye upimaji wa chopa kama hizi. Upimaji wake ni ufanyaji kazi wake. Yaani unafanya kazi ndio tunapo ina maana nakupimia vizuri. Isipofanya kazi ina maana haikupimii vizuri. Kwa hiyo ndio hivyo. Lakini pia swali lingine ni kwamba mara nyingi sana hizi chopa hatuelezei kwamba hapa imekufa ama haijafa, ni kwa sababu zenyewe kufa bana ni ngumu sana. Sijaiona chopa imekufa toka nimeanza ufundi wangu, sijaiona chopa imekufa hata siku moja. Ndio maana hatuelezi namna ya kuipima chopa, hatuelezei kwa sababu ufaji wake pia sijawahi ona chopa imekufa. Hata mafundi wengine nimekuwaulizia huko, nawaambia ni hajawahi kukuta chopa imekufa. Kwa hiyo kitu kama hicho.